Ni nani kamleta Mpanzu na ni nani kamleta Kagoma Simba? Ni maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambapo amekuwa na maswali kuhoji baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wanaodai kamati ya usajili wa klabu ya Simba haifanyi scouting nzuri, ndio maana inasajili wachezaji wengi alafu inaacha wachezaji wengi, huku akidai kwamba kama wanasema kamati hiyo sio nzuri, basi waweze kueleza kwamba kamati hiyo hiyo ndio iliyoleta wachezaji, kamati hiyo hiyo ndio ambayo imesajili wachezaji wote, huku akihoji kwamba kama mnasema kamati sio nzuri, basi semeni ni nani aliyemleta Mpanzu mpaka mnamsifia leo hii na kudai kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anahitajika kunako klabu ya Simba na ni muhimili wa klabu ya Simba, huku akidai kwamba nani aliyemleta Kagoma ambaye anafanya vizuri kwenye eneo la kiungo, akidai kwamba ni kamati ile ile ambayo iliweza kusajili wachezaji hao wote ambao tunawasifia. Ni vile tu ambavyo watu tunasahau ni wapi tulipotoka na wapi tunapoelekea. Kamati ya usajili ya Simba iko vizuri sana na inaangalia vizuri wachezaji wapi waweze kusajiliwa na kujiunga na klabu ya Simba, ila kusema kamati haifai sio kweli. Kamati inafaa kwa kuwa hiyo hiyo ndio ambayo iliweza kuwaleta wachezaji hao ambao tunawasifia. Hiyo hiyo ndio iliweza kuwaleta wachezaji wengi ambao tunaona wanafanya vizuri kwenye klabu ya Simba. Hivyo kamati iko vizuri na wala hakuna haja kuweza kuilaumu kamati hiyo, kwa kuwa ni kamati ambayo inaangalia ni yupi anatakiwa kuja kunako klabu ya Simba na yupi hatakiwi kuja. Hivyo wawe na subira kuwa kamati hiyo iko vizuri, ila subira ndio inatakiwa iwepo kwao, kwa kuwa sio rahisi ukasajili wachezaji wote wakawa wazuri. Unaweza kusajili mchezaji akawa mzuri, lakini akija hapa Tanzania kiwango chake kikaweza kumkataa, au akifika kunako klabu husika kiwango chake kikamsaliti na kushindwa kufanya vile ambavyo kamati ilitegemea aweze kufanya, na ndio maana wachezaji hao wote wanasajiliwa na kamati hiyo.